Yesu, Yesu, tunakuabudu, ni wewe Yesu, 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 unaweza. Yahweh, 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 una nguvu, ita Yahweh, ni wewe Yahweh, hatuna mwingine na wewe. Yahweh, Yahweh, Una nguvu, una nguvu.
Mungu wetu uliye hai, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, utupe tena jioni ya leo, ikiwa ni siku ya saba, macho yetu ya ndani yatiwe nuru, masikio yetu ya rohoni yaweze kusikia lile neno ambalo umemtuma Roho Mtakatifu akae kwetu, atufundishe, atuelekeze, atusaidie. Ndani yake ziko nguvu, ndani yake kuna msaada. Ninajua e Bwana, tunapopita kwenye maombi ya vita ya muda mrefu namna hii, nguvu huwa zinatoka kwa waombaji hawa. E Bwana, walioko mahali hapa, watakaotusikiliza kwa CD au kwa mitandao mbalimbali, waongezee nguvu ya kuomba, waongezee nguvu ya kupigana vita kutoka kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, na uweza wako na nguvu zako ndani yetu ukae katika kiwango cha nguvu za Mungu zinazotakiwa, ili tuendelee kupambana na kupigana vita hii mpaka tuone ushindi wake. Nami kwa imani natamka ya kwamba haijalishi hiyo vita imekuwa ndefu kiasi gani, imekuwa ngumu kiasi gani, sisi ni washindi na zaidi ya kushinda katika yeye anayetutia nguvu. Heshima na utukufu, adhama na uweza narudisha kwenye kiti chako cha enzi. Utabaki kuwa Mungu hata kama hujajibu vile tulivyoomba. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini nikisema amen. Mpe Yesu tena makofi ya shangwe. Tukae. Sema na mimi maneno haya. Sema, Bwana Yesu, saa yako imefika. Lile neno la uzima ulioniandalia mimi na malango ya nyumbani kwangu nipate kulipokea, linisaidie, linipe hatua mpya katika jina la Yesu. Neema yako ya kufunguliwa kwenye vifungo vyangu ni leo sasa, leo sasa, leo sasa, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante Yesu, napokea kufunguliwa kwangu na kuwekwa huru kwa msaada wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, amen. Kwa wale ambao hatukuanza nao pamoja, semina yetu ina somo linalosema kushughulikia uhalali alionao shetani kwenye maisha yako na wale unaowaombea. Kushughulikia uhalali alionao shetani kwenye maisha yako, maeneo mbalimbali ulionayo na wale unaowaombea. Na huyo shetani kuonekana kwake ni kwa sura na mfano wa nyoka, kwa njia ya ndoto, kwa njia ya maono, wazi wazi na kupotea, wazi wazi na kumuua mara kwa mara, kuhisi mara kwa mara kwamba kuna nyoka, utakutana naye, yupo. Yani kila mara ndani mwako kuna hiyo sauti. Na huyo nyoka, kuna wakati kwenye mwili wako unasikia kama kuna kamba inayotembea, ni adui yuko huko ndani. Au kuna wakati kuna nyoka wasiojulikana kwa sababu ni tabia yao kujificha. Na katika maombi ya vita tunayotembea nayo, tunaitumia damu ya Yesu kama mojawapo ya silaha ya vita kwa imani, iweze kutusaidia kupambana naye, kupigana naye, kumshughulikia, kumuondoa kwa upana wake katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Tunapambana naye, tunapigana naye, tunamshughulikia, tunamuondoa katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana Mungu amekuwa mwaminifu kutupa mistari ya kutosha. Haijalishi ni nyoka wengi kiasi gani, kazana kuomba. Na nyoka ambaye ni shetani, mahali popote aonekanapo, lazima amekuja na vita ya aina fulani. Vita tulizo nazo hazifanani. Ambacho tumejifunza ni kwamba akiingia lazima aweke makao, lazima awe na njia za kuingilia na njia za kutokea. Na tumejifunza pia huyo nyoka hayuko peke yake. Nyuma yake kuna wachawi, nyuma yake kuna waganga, nyuma yake kuna washirikina, nyuma yake kuna wapiga ramli, nyuma yake kuna wapandisha mapepo, nyuma yake kuna wabashiri wasoma nyota, nyuma yake kuna walogaji, nyuma yake kuna washirikina wanaopenda mambo ya ushirikina. Awe mme, awe mke, awe mtoto, awe baba, awe mama. Atukuzwe Yesu. Tangu tulipoanza tulikuwa tunajua jambo moja tu, aliyekuja kwa sura hiyo sharti ashughulikiwe sawa sawa, kwa sababu yeye hana nia njema na wewe, kwa sababu shetani alikuwa muuaji tangu mwanzo, na wao wakiwa namna hiyo ni wauaji tangu mwanzo. Vita ya kwanza ni kuua, uondoke duniani, usiwepo kabisa. Kwa hiyo hakikisha unasimama katika zamu yako, omba kwa bidii, pambana. Na unapopita kwenye maombi ya vita, jizoeze, omba kama vile hakuna mtu mwingine anaomba. Saa hiyo ya maombi ni Mungu anakusikiliza wewe peke yako. Ukienda namna hiyo, vita inaisha. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio maana Mungu ametuleta kwenye semina hii, ametuchagua kwa kusudi kabisa kama wanajeshi halali kupitia neno lake la uzima na wokovu aliyotupa, ya kwamba tuna uwezo wa kulipata neno hili na ufunuo wa neno huu na tukaingia nao kazini, na adui akashughulikiwa mpaka akatolewa mahali alipokuwa amekaa, mahali alipokuwa anaonekana, mahali alipokuwa amejificha, katika uwezo uliomo ndani ya damu ya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ile ya 12, nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa 4, nitaluka nitasoma mstari wa 7 mpaka wa 11. Nimesema hata nisipomaliza basi Mungu atanipa neema ya kurudi tena. Nitarudi tena kwa neema ya Mungu. Wengine hawataki mwalimu arudi. Tuanze kusoma. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naomba uturekebishie ubao. Turudie tena. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa na mimba akilia, hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7.
Na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Mstari wa 7. Kumbuka tafsiri ambazo nimekuongezea kwa habari ya mwanamke. Mwanamke kama mama, haleluya. Mwanamke kama kanisa, kanisa kama jengo, kanisa kama mtu ambaye ni mwili wa Kristo, mimi na wewe. Kanisa kama kundi la watumishi na huduma mbalimbali zilizopo ambazo Mungu ameziamini. Mungu ameziamini kuhubiri Injili na kuwaleta watu kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Mstari ule wa 7 tusome. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Weka pause. Yule joka alipopigwa kule mbinguni, alitupwa katika nchi. Yupo na tupo naye, na hayuko peke yake, pamoja na malaika zake. Yule joka ana wana, ana watoto, ana kizazi chake. Tukiongea habari ya kizazi cha nyoka katika ulimwengu wa roho, au kwa tafsiri ya haraka, yuko mama yao anayewazaa. Hakuna uzao bila mama. Enyi majoka, wana wa majoka, kizazi cha huyo joka, uzao wa huyo nyoka. Kwa pia usisahau kumuua yule mama anayewazaa. Naongea lugha ya rohoni hapa, sema amina. Yuko pamoja na malaika zake, mapepo, nguvu za giza, falme na mamlaka, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho yapo hapa pamoja na huyo joka. Nyuma yake kuna watu wakutaabishao, watesi, wanaokutesa, wanaokuchukia, wanakuwazia mabaya mchana na usiku, walio ndani na walio nje, walio karibu na walio mbali, wanaojulikana na wasiojulikana. Haijalishi muda wa vita, iwe ndefu iwe fupi, kila vita lazima utashinda katika jina la Yesu. Na hakuna vita mbaya kama ya ndani. Ikianzia ndani, pigania uhai wako zaidi. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Tena mstari wa 10, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kitabu cha Waefeso sura ile ya 6. Waefeso sura ile ya 6 kuanzia mstari wa 10. Waefeso sura ile ya 6 kuanzia mstari wa 10. Tusome. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Weka pause. Uweza wa nguvu zake ndizo ambazo Mungu ametupa. Unapopambana nayo usisahau hayo matamshi. Napambana na wachawi, natumia uweza wa nguvu za Mungu katika damu ya Yesu. Natumia uweza wa jina la Yesu katika damu ya Yesu. Usisahau kutamka uweza wa Mungu.
Tumepewa uweza wa Mungu katika jina la Yesu. Uwezo wa Mungu katika damu ya Yesu. Usisahau hayo maneno. Na shetani anajua ukianza na hilo neno mapepo hayawezi kukaa. Haleluya, haleluya. Mstari wa 11. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kumbuka kuweka ulinzi mara kwa mara. Maombi ya vita huwa yana mashambulizi. Weka ulinzi mara kwa mara. Usisahau, vaeni silaha zote za Mungu. Vaa kwa kuzungumza, hata mojawapo unayoiguma, hata kama ni damu ya Yesu, vaa hiyo hiyo. Najivalisha silaha ya vita inaitwa damu ya Yesu. Namvalisha mme wangu, watoto wangu, familia, baba mama, wavalishe silaha zote za vita mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Hila ni mipango mibaya, ni mawazo mabaya, ni mikakati mibaya, imebeba mauti na uharibifu kwa upana wake ndani yake. Yule joka anapoonekana huwa amekuja kwa hila, amekuja amebeba mipango mizito migumu kwenye maisha yetu. Mstari wa 12, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sema, niko juu yao, niko juu yao, niko juu ya mapepo, niko juu ya nguvu za giza, niko juu ya falme na mamlaka, niko juu ya wakuu wa giza, niko juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Maana yake wako chini yako. Amen. Amen. Ukiona unapambana na pepo halitoki, kuna mistari umeisahau. Ukisema niko juu yako, linatambua mamlaka ulio nayo. Katika ulimwengu wa roho unahama, Bwana anakupandisha bila wewe kuona, unaketi juu ya mamlaka zao. Kwa jina la Yesu, toka, linamtoka saa hiyo hiyo. Sema amina. Na wafundisha wanangu, shetani asikuchezee. Wewe uko juu yake na Mungu alituweka mapema. Hauko chini yake. Uwe ukitamka neno, uwe na uhakika haliwezi kukaa. Haleluya, haleluya, haleluya tena. Shetani anao uwezo wa kumfunga mtu. Nataka leo tushughulike na vifungo. Kabla sijakupa aina za vifungo, nikupe tabia za mapepo. Tabia mbalimbali za mapepo na kuyagundua. Na Biblia inasema kushindana kwetu, tabia za mapepo na kuyagundua yalivyo. Kwenye notes zako jiandikie, kemea mapepo. Kemea mapepo na kuyatoa. Andika hilo neno. Kemea mapepo na kuyatoa. Pambana na mapepo na kuyatoa. Shindana na mapepo na kuyatoa. Kwa hiyo kemea, pambana, shindana. Tumepewa uwezo wa Mungu. Tuna uwezo katika Mungu. Tumepewa uwezo na mamlaka ya ajabu. Nao wakamshinda yule shetani pamoja na malaika zake kwa damu ya mwana kondoo. Haleluya. Haleluya waombaji. Kitabu cha Marko. Marko sura ile ya 9 kuanzia mstari wa 14. Marko sura ile ya 9 kuanzia mstari wa 14. Nataka nikupe tabia, namna ya kuyatambua haya mapepo na kuyagundua na kuyashughulikia na kuyakemea na kupambana nayo. Marko sura ile ya 9 mstari wa 14 mpaka wa 25. Haleluya. Haleluya. Usisahau, shetani ni roho.
Ni roho anafanya kazi mpaka sasa ndani ya wana wa kuasi. Ziko roho mbalimbali, mapepo ya aina mbalimbali, lakini lazima yawe roho ya aina fulani kwa tabia fulani. Hata mimi na wewe, Biblia inatuambia, unajua wewe ni roho, mtu ni roho, anayo nafsi ila anakaa katika mwili. Tutakapoingia katika ulimwengu wa roho, roho yako itahitaji kufunguliwa zaidi. Yenyewe ni maroho yameingia kwenye roho. Tuko katika ulimwengu wa roho na yenyewe yako katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo roho na roho. Marko 9 tuanzie mstari wa 14. Lazima usome. Lazima usome. Nikiona nimekupa mistari mingi, basi kesho sitafundisha, kesho nitazipiga tu. Lakini Mungu atusaidie leo tupige hapa hapa ili kesho niwe na kipande cha mwisho. Amen. Tuanze kusoma. Hata walipofika wanafunzi waliona mkutano mkuu wakiwazunguka na waandishi wakijadiliana nao. 15. Mara mkutano wote walipomuona walishangaa, wakamwendea mbio wakamsalimu. Akawauliza, mnajadiliana nini nao? Mtu mmoja katika mkutano akajibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu. Weka pause. Nimemleta mtoto kwako, ana pepo, ana pepo, ana pepo. Kwa huyo pepo jina lake anaitwa bubu. Naongea na waombaji hapa. Nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu. Amen. Na kila ampagaapo humbwaga chini, naye hutoka povu na kusaga meno na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo wasiweze. Weka pozi. Huyu pepo huwa anambwaga chini, manake anamwangushaga chini. Alafu akishamwangusha chini anatokwa na mapovu, anasaga meno. Lakini amemsababishia ni mtoto ambaye anakonda kila siku, hata umlisheje anakonda tu. Jamani, kuna watu wanakula vizuri hanenepi. Sio yeye. Unalisha watu hawa, tena aliyeko ndani ndiye anayekula zaidi kuliko wa nje. Yaani yule pepo ndiye anapakia msosi sawa sawa. Mimi nakwambia leo litatoka tu. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo wasiweze. Mstari wa 19 tusome. Akawajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Nichukuliane nanyi hata lini? Mleteni kwangu. Mstari wa 20. Wakamleta kwake. Hata alipomuona, mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini, akagaagaa akitokwa na povu. Weka pause. Yule baba alisema, nimemleta mtoto wangu kwako, ana pepo bubu. Alipofika kwa Yesu akaonekana na pepo mwingine, pepo wa kifafa. Sema kifafa. Naye akaanguka chini akagaagaa akitokwa na povu. Hapa tuna watu wawili. Baba mtoto anajua kuna pepo bubu. Alipoletwa kwa Yesu likaonekana ana pepo la kifafa. Kumtia ni kumuingia. Yule pepo aliingia, pepo wa kifafa aliingia, naye akaanguka chini akagaagaa akitokwa na povu. Mstari wa 21. Akamuuliza babaye, amepatwa haya tangu lini? Rudia tena. Akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Akasema tangu utoto. Weka pozi. Lazima utashughulika na pepo tangu lilipoingilia, tangu utoto wake. Yule baba anamjibu Yesu. Mstari wa 22. Na mara nyingi Amemtupa katika moto. Oh, mnanielewa sawa sawa? Usifikiri watu wanapenda kukaa kwenye vilabu vya gongo. Usifikiri watu wanapenda kujikwaa kwenye vilabu vya pombe. Pombe. Na mara nyingi linamtupa motoni. Nguvu iliyoko kule ndani lazima limsukume kwenda kwenye moto tu, na katika maji amwangamize. Lakini ukiweza neno lote utuhurumie na kutusaidia. Sema amen. Ili pepo huwa linamtupa kwenye moto, linamtupa kwenye maji. Ila Mungu alimlinda sana yule mtoto, alikuwa hata mtupe kwenye moto. Na kama tungeletea, unajua ukitupa kwenye moto lazima yule mtoto alikuwa na hali mbaya. Lazima alikuwa na hali mbaya. Atupe kwenye maji kila mara mnakimbia kumwokoa. Kwa hiyo baba aliteseka na yule kijana tangu utoto wake. Muda alipozaliwa tu lilimuingia. Mstari wa 23, Yesu akamwambia, tusome. Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake amini. Weka pause. Kinachotafutwa hapa ni imani. Imani. Usipomwamini Yesu unabaki na tatizo. Yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Sema amen. Sema kuanzia sasa, Yesu kupitia Roho Mtakatifu nisaidie kuamini katika jina la Yesu. Amen. 24. Mara babaye yule kijana kapaza sauti akasema, naamini. Sema naamini kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Mstari wa 24, 25. Tusome tena. Naye Yesu akiona ya kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu, akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru mtoke huyu, usimuingie tena. Andika notes zako. Yesu alikemea, anzia hapo. Alikemea pepo mchafu, akamwambia pepo bubu na kiziwi, na kuamuru, manake ni amri, sio ombi. Na kuamuru mtoke mtoto huyu, usimuingie tena. Lazima uwe na lugha ya kuto kuingia tena. Weka kizuizi kwa matamshi. Usimuingie tena, usiingie hapa tena, usikae hapa tena, usirudi hapa tena, katika damu ya Yesu Kristo. Naongea kama mwalimu na wanafunzi wanamuelewa mwalimu. Ili ni zoezi, maana lazima tulifanye. Kwa ghafla unaanza kuona tabia za mapepo na vitu vilivyoko ndani ya mtu. Unaweza ukaona anaumwa, kumbe ana pepo la ugonjwa ule. Ana tabia fulani, kumbe ana pepo la tabia ile. Yuko hivi, ana pepo la aina hii. Angalia, fuata mfano wa Yesu alivyokuwa anakemea. Sema tena, viwango vyetu vya imani havifanani. Sema mara ya kwanza, sema mara ya pili, sema mara ya tatu. Endelea kusema mpaka liondoke katika uweza wa nguvu za Mungu, katika uweza wa damu ya Yesu, katika uweza wa jina la Yesu. Ndani yako amini. Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo. Yule joka alipofukuzwa alikuwa pamoja na malaika zake. Hizi ndio tabia zao. Nyuma yao kuna joka. Haya yakai peke yao, yani haya yakiwepo na nyoka yupo. Ni Biblia kabisa imetuweka wazi. Haleluya, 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 haleluya. Tena kitabu cha Luka sura ile ya 8. Luka sura ile ya 8 mstari wa kwanza na wa pili. Luka sura ile ya 8 mstari wa kwanza na wa pili. Angalia ubao mwalimu, alafu tusome. Ikawa baada ya hayo, Alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, na wale thenashara walikuwa pamoja naye. Mstari wa pili, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Rudia tena, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo saba. Andika notes zako. Angalia hapa, kulikuwa na wanawake. Endelea kuandika. Anzia pale kwenye pepo wabaya. Hawa pepo walikuwa ndani ya hawa mama ni pepo wabaya, lakini pia waliwasababishia magonjwa. Pepo mbaya akiwa ndani ya mtu, huyu mtu anakuwa mbaya, tabia mbaya. Mmeanza kuwagundua eh? Yaani atakuwa mbaya mno mtu huyu, atakuwa na tabia mbaya. Pepo mchafu akiwa ndani ya mtu, huyu mtu anakuwa mchafu. Kuna watu ni wachafu. Yaani kuna watu ni wachafu. Alafu nikwambie tabia za mapepo. Mapepo yakiwa ndani ya mtu huwa yanamfunga agundui tatizo alilonalo. Ila ni mchafu, hana mpangilio, ni mchafu. Baba mmoja alitushtakia kesi ya mke wake, tukatuma mwombaji kwenda kwenye ile familia. Yaani huyu mama ni mchafu, haimsumbui. Watoto walimwaga chai kwenye makochi, kwenye makochi kuna uji, kwenye makochi si kuna maharage ya lini, kuna wali walishakula huko hapo umekauka. Yule mama akimsumbui, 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 yani akimsumbui, mtoto amejikojolea, akimsumbui. Yani yule baba ndio yuko bize na pampazi, yuko bize na nepi. Yani mama akimsumbui, akiipua chakula jikoni, amemaliza kupika, anayeweka masufuria mezani hivyo hivyo. Watu wakimaliza wakishiba wamejipakulia umomo. Hangaiki kuweka kwenye hotpot na zipo, hangaiki kuweka vitu vizuri mezani na vyombo vipo. Akimaliza chakula kilichobaki, masufuria kama yalivyo yanawekwa kwenye friji, hati kwenye makontena. Chooni hapashikiki. Wale waombaji walipoenda wakapewa maji na vinywaji, wakashikwa choo. Kwenda chooni walishindwa. Yule mwombaji akamwambia mama, naomba blush. Ibidi waombaji wafanye usafi kwanza chooni. Pepo mchafu hakimsumbui. Yule baba anasema huyu mama akifua nguo, akianua nguo zinafungwa mafungu mafungu, makabati hamna yapo. Baba akianza kutafuta socks, afungue fungu la kwanza socks moja, la pili, la tatu, la nne, ya pili iko kule, ingine iko kule. Yaani huyu mama hakimsumbui. Sijapata ona. Unacheka tabia za nyoka. Akiingia mahali anamwaga wingi wa mapepo, wingi wa nguvu za giza, yatawagawana huko ndani. Tabia zinakuwa sio kabisa, tabia sio. Unafua nguo utakatishi, kwa nini? Unavaa nguo inanuka, wewe usikii, mbona jirani yako anaisikia? Kuna siku tulikuwa tunaombea watu mahali, ikaja familia, baba, mama na watoto watano. Zama yule baba kuingia, nikamwambia umini nini? Mwalimu, kwa kweli nimeona bora nije niachane na mke wangu kanisani. Walivyoingia nikasema kungekuwa na tabia za barakoa tangu kipindi kile, ningeweka kwanza barakoa. Harufu ilivyoingia mle ofisini, utafikiri kuna panya amefia kwenye mwili wa binadamu. Mimi sikwambii utani. Nikajishika shavu nikasema Jesus, sasa kwa sababu naelewa huyu mama wamemuingizia haya maroho, yameshaingia, hajitambui. Yule mama kasuka mabutu, Nakwambia sijui ni alini, moja limekwenda huku, moja liko huku, moja limeenda hivi. Yaani huyu mama na watoto. Mama alikuwa anaumwa mafua, anapenga tu pale ofisini kwenye ardhi. Unajua mi sasa kwa sisi waombaji huwa hatucheki saa hiyo, tunacheka baadaye. Watoto wana mafua, anatoa tu na mkono anafutia kwenye nguo. Mimi niko naangalia yule baba ananiangalia usoni. Baba yuko smart, mama sasa. Yule baba akasema, "Hey, mwalimu, hata sijajieleza sana, unaona?" Ni huzuni sana sana. Baba, shida nini? Huyu mama ni mchafu hatari, ananuka hatari. Mimi siwezi, nimemrekebisha imeshindikana. Namwambia mama, anayoongea mume wako ni ya kweli, sio ya kweli. Ha? Sio ya kweli. Mimi niko sawa. Niko, he? Uko sawa? Niko sawa, sina shida yote. Kwa umeleta hapa kufanya nini? Asema yeye amenileta kanisani kwa ajili ya nini? Anzaisha watoto watano, anasema ananiacha. Sababu ni nini? He? Nikasema, nikamwambia sasa baba, we nenda kazini. Niache na mama na watoto. Nikawatoa watoto nje, tukawapa chai, nikabaki na yule mama. Nilipoanza kukemea mapepo, hajui kama yamo. Unajua alipotoka anainuka, akajishangaa, akajishangaa. Unajua alijishangaa, mshangao. Nikamwacha ajishangae kwanza. Alipomaliza alilia kilio cha uchungu. Akaenda washroom, akanawa, akapendeza. Nikamwambia waombaji, kimbilieni hapo dukani mtutafutie nguo moja na moja kwa moja na vitenge. Tukamvalisha. Baada ya muda kidogo nikamwambia baba, naomba uje. Alipokuja akasema, "He?" Nikamwambia hebu nenda naye, baada ya siku mbili njoo, maana hatujamaliza semina. Akasema, mwalimu, mke wangu yuko smart. Japo mnacheka lakini si sawa. Kwa sababu kuna vitu vinaendelea ndani ya watu. Yule joka popote alipo amekuja na malaika zake ambazo tu hujui wachawi wangapi, waganga wangapi, washirikina wangapi, mapepo mangapi. Hicho tu ndio hujui. Yule baba alienda kwa Yesu akasema, mtoto wangu ana tatizo, ana pepo nini? Yalipoenda kwa Yesu akaongezeka. Hawa wanawake walikuwa na pepo wabaya. Ukimwona mtu ni mbaya, ana tabia mbaya, ana roho mbaya, ni pepo. Ana mambo mabaya kwa upana wake, lakini aliwasababishia magonjwa akawaponya. Nao ni Magdalene, nao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo 7. Yesu aliweza kugundua idadi zao. Sisi tunaweza tusigundue idadi zao. Wewe ukiwa unakemea kemea jumla jumla, mtoke kwa idadi zenu, tabia zenu na magonjwa yenu, toke kwa damu_ya_Yesu, kwa sababu hatuwezi kujua ni mangapi yapo humo ndani. Magonjwa akawaponya. Magonjwa manake yalikuwa mengi zaidi ya moja, sio ka ugonjwa, magonjwa yalikuwemo mengi yale magonjwa. Si tunaowaombea watu tunajua tabu mnazopitia ni nyingi, tunasikiliza sana. Unamkuta mtu mmoja na magonjwa yote, kansa yeye, presha yeye, kisukari yeye, kizazi kilitolewa, titi limekatwa, figo zimefeli, yani kila magonjwa yamo mule ndani, homa zisizopona, kroniki. Tunamtazama, tunamsikiliza. Ndio maana huwa mnaona ukiwa unaongea tunaandika. Mimi huwa naandika aina za mapepo. Nikianza na kukilisha wewe sema nalitoa, alafu nenda kacheki kwa daktari, anakwambia mama nimepona. Naongea na wanafunzi hapa na kupaka mstari kengine. Unafurahia somo, si ndio? Amen. Kitabu cha Luka sura ile ya 7 mstari wa 20 na 21. Kuna mambo yanaendelea hayako sawa kabisa. Yakiwa ndani ya mtu yanamzidi uwezo kwa sababu yana nguvu. Yule joka ana nguvu. Joka ana nguvu. Sifikiri hana nguvu, ana ufalme. Ni Mungu wa dunia hii. Ana kiti chake cha enzi. Mambo yake ni mengi pia. Biblia inasema nao walipofika kwake walisema, Yohana Mbatizaji ametutuma kwako akisema, wewe ndiwe yule ajaye, au tumtazamie mwingine? Mstari wa 21. Na saa ile ile, ongeza sauti, na saa ile ile aliwaponya wengi magonjwa yao na misiba na pepo wabaya na vipofu wengi aliwakirimia kuona. Saa ile ile aliwaponya wengi magonjwa yao na misiba. Wewe unafikiri kila msiba Mungu anahusika? No, no, no. Mungu alishughulika mpaka na roho za misiba. Tumezika mpaka hatuna raha. Unazika watu, unazika na mifugo, unazika na biashara. Haijakaa sawa. Iko roho yako mapepo katika ulimwengu wa roho yanahusika na vifo, yanahusika na misiba. Aliwaponya magonjwa yao na misiba na pepo wabaya na vipofu wengi aliwakirimia kuona. Haleluya, haleluya. Marko sura ya 3 mstari wa 14 na wa 15. Marko sura ya 3 mstari wa 14 na wa 15. Marko sura ya 3 mstari wa 14 na wa 15. Haleluya. Tusome. Akaweka watu 12 wapate kuwa pamoja naye, na kwamba awatume kuhubiri. 15. Tena wawe na amri ya kutoa pepo. Wawe na amri, tunazo hizo amri. Wawe na amri za kutoa pepo. Amri ni mamlaka na kuamuru kwa amri ya damu_ya_Yesu, kwa amri ya jina la Yesu, mtoke mtu huyu, toka ulipokaa, toka ulipojificha. Tumepewa amri, uwezo, mamlaka katika kuifanya kazi yake. Sema amen. Kitabu cha Marko sura ile ya kwanza. Marko sura ile ya kwanza mstari wa 23 mpaka wa 27. Marko sura ile ya kwanza mstari wa 23 na wa 27. Na mara palikuwepo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu, akapaza sauti akasema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareth? Je, umekuja kutuangamiza? Na kutambua u nani, mtakatifu wa Mungu. Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa umtoke. Weka pause kwenye kufumba kinywa. Kuna wakati tunaposhughulika na mapepo huwa yanaanza kuongea sana. Yakiongea sana yatakuconfuse wewe, yatakuchanganya wewe. Yazoeze kumwambia funga kinywa chako. Ni amri katika damu_ya_Yesu, umtoke mtu huyu. Amen. Mstari wa 26, yule pepo mchafu akamtia kifafa, akalia kwa sauti kuu, akamtoka. Kwa hiyo huyu mtu alikuwa na pepo mchafu na pepo wa kifafa, wote wamo mle ndani. Akamtia kifafa, akalia kwa sauti kuu, akamtoka. 27, wakashangaa wote, hata wakaulizana wakisema, nini hii? Ni elimu mpya? Maana kwa uwezo awaamuru hata pepo wachafu, nao wamtii.
Namna ambavyo unatakiwa kuongeza mamlaka katika ulimwengu wa roho. Fanya homework ya kusoma Biblia na kuimaliza. Hata kama uelewi unachosoma, endelea kusoma. Ndani ya neno kuna nguvu. Amen. Alafu punguza marafiki wabaya, punguza marafiki wa mbea. Bakiza mambo machache tu ya muhimu. Tu ya muhimu. Muda mwingi utumie kwenye kuomba. Tumia muda mrefu kwenye kuomba. Maombi ni eneo gumu kidogo na ni eneo zito kidogo. Maombi yanachosha. Unaweza ukaanza kuomba ukapoteza kila kitu ulikuwa unaombea nini. Isikusumbue, damu ya Yesu isiondoke kinywani mwako. Yaani wewe endelea tu kwa damu ya mwana kondoo, wewe endelea tu. Yesu anaelewa na anatambua lugha tulizo nazo. Kwa damu ya Yesu nakemea, kwa damu ya Yesu toka, kwa jina la Yesu achia, kwa damu ya mwana kondoo. Ghafla unaanza kuona Roho Mtakatifu anakuongezea maneno mengine ya kutamka. Haleluya, haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo hizo ni tabia mbalimbali. Kitabu cha kupe mstari mwingine, Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza 22 mstari wa 22. Wafalme wa Kwanza sura 22 mstari wa 22. Biblia inasema Bwana akamwambia jinsi gani? Akasema nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote. Nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kwenye mdomo. Huyu pepo alienda kakaa kwenye mdomo. Pepo bubu alikaa kwenye mdomo. Pepo kiziwi anakaa kwenye masikio. Pepo mchafu atamfanya mtu anakuwa mchafu. Kuna mapepo yanaweza akamwingia mtu akafeli tu mitihani, haelewi chochote. Tabia mbalimbali za mapepo. Jambo lolote unapoliona kwenye maisha yako haliko sawa, lazima lina pepo lake katika ulimwengu wa roho wa mtu huyo. Kuna watu wana lugha chafu, kuna waongo, yani mpaka unashangaa huyu mtu anaweza akatunga uongo namna hii. Uongo, yani anaongea uongo mpaka unashindwa kuelewa ni nini hiki. Ni muongo kweli kweli, tena daraja la kwanza, first class. Anatunga uongo yani na anauthibitisha ule uongo. Sasa usipokuwa na hekima na neema ya Mungu kutambua, unaweza ukakasirika tu. Mwe mnayaangalia mapepo na tabia zake, alafu usikasirike. Ni pepo hilo. Umepiga na kupiga wapi? Mmekaa vikao na kikao wapi? Mnaonya na kuonya, weka pause. Nyuma yake kuna aina fulani ya mapepo. Kuna aina fulani ya mapepo ya aina hii. Pepo la uongo, pepo la uzinzi, pepo la uuaji, pepo la utoaji wa mimba, pepo la ulevi, pepo la usengenyaji, pepo la kiburi, pepo la ukali, pepo la hasira, pepo la ukatili, pepo kisukari, pepo kansa, pepo presha ya kupanda na kushuka, na mahali pake lilipokaa. Halo, haleluya, haleluya, haleluya. Nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwake. Naona sasa mambo haya, yaani mwe mnajitambua, alafu unajikemea mwenyewe, unajiombea mwenyewe, kwa sababu hiyo tabia si yako, si yako. Kuna jambo lingine katika ulimwengu wa roho. Kitabu cha Zekaria, Zakaria sura ile ya 3 mstari wa kwanza. Zakaria sura ile ya 3 mstari wa kwanza. Haleluya. Yaani baada ya mistari hii lazima tufanye practical. Itaanzia hapa na utaendelea nayo nyumbani, kwa sababu tayari nakupa mistari ya kutosha. Amen. Zekaria sura ile ya 3 mstari wa kwanza tusome. Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu. No. Tuanze tena. Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika na shetani, rudia tena, shetani, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Hapa tunaona shetani hayuko ndani ya mtu, ila yuko nje ya mtu, ila anashindana naye. Kwa lazima uwe na hekima sasa ya kupambana, kumkemea ndani, kumkemea nje, kumkemea pembeni. Anaweza akawa mkono wa kuume, wa kushoto, nyuma, mbele yake. Yaani unamshughulikia pepo aliye ndani na aliye nje. Sasa wale walio nje, ndio maana Biblia inasema yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke. Sasa kuna staili ya mtu, nisiseme staili ya mtu, kuna watu wanasumbuliwa na hii. Akikaribia shule anaanguka, ili halimo ndani. Akiwa sio mazingira ya shule haanguki. Saa ya mtihani ataugua. Yaani linapambana naye, linapambana naye, linapambana naye. Mama moja akaniambia, nikiingia kazini naumwa sana miguu, naumwa sana miguu, yani kazi zangu naziendesha miguu ikiwa ndani ya ndoo. Akitoka kwenye lile eneo hana shida. Unakuta kuna tabia fulani, lile pepo hapa lilisimama mkono wa kuume wa Yoshua likashindana naye. Najaribu kukuambia linaweza likawa mkono wa kuume nje ya mwili wa mtu, lakini bado linapambana naye. Kwa kuna mapepo yako nje, yako mashambani, yako kwenye biashara, yako chumbani, yako kwenye nyumba. Baba mmoja ananiambia, nikiwa naondoka nyumbani kwangu ndio nasikia amani, nafanya kazi vizuri. Nikianza kuja nyumbani nimewasha gari, hasira nilionayo moyoni sio ya kawaida. Mke wangu ninamtukana mwanzo mwisho, ninampiga mwanzo mwisho, ninamdhalilisha mwanzo mwisho. Hivi kuna nini huyu mwanamke? Nikasema haya mapepo yameamua kukaa kwenye nyumba, yameamua kukaa kwenye eneo. Halo, haleluya, haleluya. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 21 mstari wa kwanza. Mambo ya Nyakati wa Pili 21 na ule mstari wa kwanza. Biblia inasema Mambo ya Nyakati, samahani, Nyakati wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa kwanza 21 mstari wa kwanza. Nyakati wa kwanza 21 na mstari wa kwanza. Tusome. Rudia tena. Rudia tena. Juu ya Israeli akamshawishi Daudi kuwahesabu Israeli. Alisimama juu ya mtu, juu ya shule, juu ya shamba, juu ya duka, juu ya, yuko juu ya, lakini kuna kazi anaitenda, kuna kazi anaifanya. Biblia ni pana sana, ungekuwa na homework ya kutosha, homework ya kutosha kupambana na haya mambo. Amen. Nakupa mstari mwingine. Kumbuka leo ni Jumamosi, usiwe na haraka. Nimalizie vipande vyangu alafu tuombe kwa pamoja. Jina la Bwana libarikiwe. Kitabu cha Luka. Luka sura ile ya 8 kuanzia mstari wa 25. Luka sura ile ya 8 kuanzia mstari wa 25 mpaka wa 30. Sura ya ngapi? Sura ya 8.
Okay, niko sawa. Mstari wa 25. Biblia inasema akawaambia, imani yenu iko wapi? Wakaogopa, wakamaka wakisema wao kwa wao, ni nani huyu basi hata amuru pepo na maji navyo vyamtii? 26. Wakafika pwani ya nchi ya Wagerasi. Ni kuanzia mstari wa 26. Andika 26. Tuanze kusoma sasa. Wakafika pwani ya nchi ya Wagerasi inayoelekea Galilaya. Naye aliposhuka pwani, alikutana na mtu mmoja wa mji ule mwenye pepo. Hakuvaa nguo siku nyingi, wala hakukaa nyumbani ila makaburini. Weka pause, nirudishe mstari wa 27. Yesu alikutana na mtu wa mji ule. Jambo la kwanza kwenye notisi zako, ana pepo. La pili, havai nguo siku nyingi. Alipomwingia yule pepo, ghafla ndani yake akawa hataki kuvaa nguo zote, anataka kutembea uchi tu, havai nguo tena siku nyingi. La tatu, hakai nyumbani, hawezi kukaa nyumbani. Jamani, kuna mapepo yamewafanya watu hakai nyumbani, hakai kwenye ndoa, hakai shuleni, hakai kazini, hakai na mke, hakai na watoto, hata kutunza hawezi. Hakai nyumbani ila makaburini tu. Mama moja akaniambia, mwalimu, nakwambia kila siku juu ya vita nilio nayo unielewi, hebu njoo. Nikaenda, vita iko wapi? Akanitoa nyumbani kwake akanipeleka mahali. Nikamwambia unanipeleka wapi? Twende. Sasa sisi watumishi nakwambia tunapelekwaga, nami namfuata, yeye anatangulia, twende mwalimu kabla hujaomba. Kwenda nikasimamishwa mahali watu wanacheza draft. Nikamwambia vita ya ndoa ndio draft. Akasema mume wangu yule pale tangu anioe mimi haendei kanisani, akishaamka asubuhi anacheza draft mpaka jioni, ila hasahau kula. Nakwambia hana habari ya kutunza watoto, hajuaji mama anatoa wapi hela za shule, hajuaji wanavovaa, yani mpaka wamefika chuo kikuu. Nikamwambia oh, nikamwambia wewe hujagundua wewe, pepo lililotumwa kwake liliambiwa atakuwa anacheza draft. Havai nguo siku nyingi, hakukaa nyumbani, ila anaishi makaburini tu. Wamesema ni makaburini tu. Mimi sijui mama wa huyu mtoto alikuwa anajisikiaje, sijui ndugu zake tu walijisikiaje. Angekuwa ni kaka yako au ni dada yako, lazima kulikuwa na kitu ndani hakijakaa sawa mioyoni mwao. Ni siku nyingi. Mstari wa 28 tusome. Alipomuona Yesu alipiga kelele, akaanguka mbele yake, akasema kwa sauti kuu. Alipomuona Yesu alipiga kelele, akaanguka mbele yake, akasema kwa sauti kuu, nina nini nawe, Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Nakusihi usinitese. Mstari wa 29, kwa kuwa, ongeza sauti, kwa kuwa amemwamuru yule pepo mchafu amtoke mtu yule, maana amepagawa naye mara nyingi, hata alilindwa kifungoni na kufungwa minyororo na pingu. Weka pause. Ili pepo lililinda kile kifungo. Majoka yanalinda vifungo vyao. Mashetani yakitumwa yanamlinda asitoke kifungoni. Hakikisha unashughulika na ulinzi waliopewa. Amelindwa, ndio maana afunguke atoke aliko. Kalindwa kwenye kile kifungo, yani yuko kifungoni na kile kifungo kina walinzi. Alilindwa kifungoni na kufungwa minyororo na pingu, akavikata vile vifungo. Haleluya. Turudie tena, anzia pale juu. Kwa kuwa, ongeza sauti, mtoke mtu huyu, maana amepagawa naye mara nyingi, hata alilindwa kifungoni na kufungwa minyororo na pingu, akavikata vile vifungo, Akakimbizwa jangwani kwa nguvu za yule pepo. Rudia, akakimbizwa jangwani kwa nguvu ya yule pepo. Rudia tena, akakimbizwa jangwani kwa nguvu ya yule pepo. Rudia tena, akakimbizwa jangwani kwa nguvu ya yule pepo. Anavuta sigara kwa nguvu ya yule pepo. Anazini kwa nguvu ya yule pepo. Ametoa mimba kwa nguvu ya yule pepo. Ameua kwa nguvu ya yule pepo. Ni muongo kwa nguvu ya pepo la uongo. Yaani lile pepo lina kitendo. Nguvu za yule pepo na tabia zake na vitendo. Ni malaya kwa nguvu za yule pepo. Ni mwasherati kwa nguvu ya yule pepo. Lazima kuvunja nguvu ya lile pepo. Sema amina. Sema leo nguvu zote za mapepo zivunjike ndani yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka! Mstari wa 30. Alivyokuwa anakimbia ni nguvu ya ile pepo. Haya, tusome mstari wa 30. Yesu akamuuliza, jina lako nani? Akasema, jina langu ni Jeshi, kwa sababu pepo wengi wamemuingia. Pepo wengi wamemuingia. 31. Wakamsihi asiwaamuru watoke kwenda shimoni. 32. Basi hapo palikuwa na kundi la nguruwe wengi wakilisha milimani, wakamsihi awape ruhusa kuwaingia wale, akawapa ruhusa. 33. Pepo wakamtoka mtu yule, wakawaingia nguruwe, nalo kundi lilitelemka gengeni kwa kasi, wakaingia ziwani, wakafa maji. 34. Wachungaji walipoona lililotokea, walikimbia wakaieneza habari mjini na mashambani. 35. Watu wakatoka kwenda kuliona lililotokea, wakamwendea Yesu, wakamuona yule aliyetokwa na pepo wengi ameketi miguuni pa Yesu, amevaa nguo, ana akili zake. Sema amina. Yalipotoka yale mapepo, yakitoka yale mapepo, kuna namna ambavyo yule mtu atarudi kuwa katika hali ya kawaida. Wakamuona yule aliyetokwa na pepo ameketi miguuni pa Yesu, amevaa nguo, ana akili zake. Lilipomtoka tu akawa wa kawaida. Likikutoka ndio utakuwa wa kawaida. Anazini anatubu, anarudi tena anazini anatubu, anarudi tena anazini anatubu. Nguvu ya lile pepo, hujashughulika na pepo la uzinzi, pepo la zinaa, pepo la uasherati. Yashughulika na lile pepo, pepo la tamaa mbaya, pepo la wizi. Yaani wewe saa zote unawaza kuiba tu, anawaza kuiba tu. Ni aina mbalimbali za mapepo, nguvu za lile pepo, uwezo wa lile pepo, kazi za yule pepo. Lilipomtoka yule kijana alivaa nguo zake akawa huru. Amen, amen, amen. Lakini kule ndani kulikuwa na jeshi, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sio wao, mapepo. Inawezekanaje binti mpaka saizi anapika ugali mbichi? Tuna kesi nyingi, wasichana wanarudishwa kwa ameolewa anarudishwa. Nini? Hajui kupika. Aibu kubwa sana. Hujui kupika, huna mpangilio jikoni, sebuleni, chumbani, huna mpangilio. Arudishwe kwanza akafundwe. Ni aibu kubwa mno. Afadhali mapepo ya kutoke saa hii. Narudishwa msichana nyumbani hajui kupika. Chai inachemshwa haiivi. Watu wa nyumbani wanalishwa vyakula vya uvivu.
Mnavijua vyakula vya uvivu? Yaani vyakula vya uvivu hawazi, yani hela anayo, lakini watu wamelishwa vyakula vya uchoyo, mchicha na ugali, na mchicha wenyewe hauna hata karanga, vitu vinaelea elea tu. Ngojeni niwaambie jamani, mezani saa ya chakula ni saa ambayo Bwana ametuandalia ili kuongeza afya kwenye miili yetu. Mtu akikaa mezani kula, anatakiwa mezani ni mahali pa furaha. Sasa niko mezani nimekasirika kweli, nyama ngumu, mchele una michanga, ugali mbichi, nyanya zinaelea, chumvi nyingi. Hey, jamani, mbona hamtupendi wenzenu? Yaani baba mwenye nyumba anatoka mezani amekasirika. Wewe una mapepo wewe. Paka unaolewa hujajifunza kupika vizuri wewe. Yaani mezani watu tumekasirika mwanzo mwisho, hatuna furaha. Kamka jiwe. Chumvi nyingi. Wali una michanga. Mboga haijaiva. Maharage hayajaiva, viazi havijaiva. Hivi unakaa mimi mwanajiuliza, hivi kweli huyu? Kweli? Haya nayo makoye. Wewe jirekebishe. Vyakula vya uvivu. Kula kwa uwezo wako, alafu kula vizuri. Hata kama una uwezo kidogo, si unajua tembele na ugali na dagaa unaweza ukala ugali mzuri tena mtamu. We kwani unatupikia hovyo hovyo? Dagaa hazina ladha, hazikuchambuliwa vizuri, mawe mwanzo mwisho. Wewe. Haya nayo makoye okotorwa nanga. Haiwezekani msichana tunarudishiwa eti akafundwe upya. Nikamwambia huyo sio tukufundwa upya, ndio sasa tunatafuta watu wa maombi. Nikamwambia ana mapepo huyu. Jamani, leo mama wa Shinyanga anaongea na watoto. Wewe unajua huko sawa wewe. Kwanza watu waliokoka hawachezi vidogoli. Hawachezi taarabu za mtaani. Una mapepo wewe. Yaani kweli umeshindwa kuimba enzi mwanzo mpaka mwisho. Yaani mimi nashangaa kabisa. Yaani baada ya semina hii watu mtaanza kuvaa vizuri, mnakula vizuri, mambo yanakwenda vizuri. Mambo yamekwama, hali ni mtete. Hali ni tete. Soksi mara ngapi? Wiki unatafuta maneno mazito wewe. Hivi hujawahi kushangaa mtu analoweka nguo leo amesahau kama ameloweka. Siku akija kufua ni samaki waliooza. Luka sura ile ya 13 kuanzia mstari wa 10 mpaka wa 16. Da. Amen. Na mtashangaa haya maroho yakitoka, ndio utajigundua kwamba chumbani kwako unakolala palikuwa store. Hivi unalala chumbani au unalala store?
Kama huna hela kabisa, kata miti, tengeneza nini ile ya kuwekea viatu, stendi ya viatu. Unalala na viatu uvunguni, vinatupa tu uvunguni tu, vinatupa tu uvunguni tu. Wewe. Chumbani ni mahali ambapo panatakiwa kuwa na hewa. Unaweza kutoa vumbi kwa haraka tena kila siku. Tabia ya mama ni kufuta vumbi ya nyumba nzima kila wiki. Yaani vumbi na magonjwa. Kuna mambo mnajiletea tu wenyewe. Nyumba inaoshwa, inakuwa safi. Naongea na wasomi hapa. Wewe mgeukie jina lako umwambie wewe. Hela anayo, lakini mapazia sebuleni ameyaweka na kamba. Kamba kabisa, kamba. Tena kamba zile za katani. Haya, Luka. Yaani mimi nafikiri semina ijayo mama Makundi unipangie nyumba za kutembelea hata 5, 6, 7 bila kuwataarifu. Yaani tu mimi na mama Makundi hodi hodi sijui ndio utaanza kukimbizana vyombo mpaka nje vimewekwa tu, vijiko chini, masahani yako chini. Tufike mahali tuliookoka, hatutumii vyombo vya plastiki jamani. Vyombo vya udongo vya wageni. Mgeni nani? Wewe ndiyo mgeni. Siku zenyewe za kuishi hizi ni fupi. Watu mpaka mnakufa, vyombo vipo kabatini, nguo hujatumia. Yaani kuanzia leo wewe ndio mgeni rasmi. Vikivunjika Bwana atakupa vingine. Nani alikwambia kuna chombo cha mgeni hapa? Vyombo vyote vitumike. Glasi nzuri, sahani nzuri, kikombe kizuri. Unawekaje mezani vyombo vya plastiki hivi vya wageni? Mgeni mwenyewe akienda kwenye hiyo nyumba anayosema mgeni ndiye anatengewa vyombo vizuri. Si ujitengee saa hizi. Raha jipe mwenyewe, nani atakupa dunia yenyewe hii? Ona unavyonishangaa. Hapana, haijakaa sawa. Haijakaa sawa. Mara moja moja Bwana akiwabariki mnajipa outing. Mnakwenda kwenye hoteli kubwa za kitalii, mnaangalia mpangilio uwe uliopo, sahani zinavyowekwa, watu wanavyoshika vijiko na uma. Na wewe unakuwa wa kisasa sasa mara moja moja. Sasa hela tunapewa na Bwana Yesu za nini? Wewe mgeukie jina lako mwambie wewe. Haya, tuangalie sasa ubao wa mwalimu, mstari wa 10 mpaka wa 16. Unakuta mtu ni mchoyo kweli kweli. Yaani wageni wakiingia wanasema subiri kidogo, kumbe watu wanakimbiza chakula chumbani. Mama mchoyo, watoto wachoyo, wajukuu na wenyewe wanazaliwa wachoyo. Naona sasa hii haijakaa sawa. Yaani kuanzia leo yakishatoka haya mwanze kuwa wa kisasa. Sema napokea kwa jina la Yesu. Tuanze kusoma. Siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo. Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyoosha kabisa. Yesu alipomwona alimuita akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyoka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Basi mkuu wa sinagogi alikasirika kwa sababu Yesu Amemponya mtu siku ya Sabato? Akajibu akawaambia mkutano, kuna siku sita zifaazo kufanya kazi, basi njooni mponywe katika siku hizo, wala si katika siku ya Sabato. Lakini Bwana akajibu akisema, enyi wanafiki, kila mmoja wenu, je, hamfungui ng'ombe wake au punda wake siku ya Sabato katika zizi, aende naye kumnywesha? Na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahim, ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii, haikupasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato? Rudia tena mstari wa 16. Na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahim, ambaye shetani amemfunga miaka 18. Rudia, shetani. Rudia tena. Rudia tena. Shetani amemfunga miaka 18. Ana pepo wa udhaifu, akapinda mgongo. Pepo alipoingia aliambiwa nenda mgongoni, akaupinda ule mgongo. Yale majoka huwa mnayaona yakiingia limekaa wapi? Mahali lilipokaa kuna lile tatizo. Sasa inategemea limepewa muda gani. Siku tu hazinitoshi. Mungu akinipa neema nikirudi nitapanua. Lazima kushughulika na siku, muda sana, majira waliopewa kukaa mahali. Linaweza akafungwa mtu miaka 40 asiolewe, maana ndio kifungo kilivyokuja. Pepo linaambiwa shughulikia, haolewi. Kila mwanaume apitaye linampangua, haolewi, hazai, hakikisha hajengi. Wakiweka miaka 70, Jesus Christ. Hapa lilikaa miaka 18. Mapepo yana muda wake kwenye kile kifungo katika ulimwengu wa roho. Wana wa Israeli, wakati Mungu anamtuma Musa kwenda kuwatoa utumwani Misri kwa Farao, Musa alikaa mlimani 40 ya kwanza, 40 ya pili, 40 ya tatu, hizo ni siku 120. Akaenda siku nyingine ambazo hazikuandikwa, akahojiana na Mungu, akazungumza na Mungu. Mungu aliposhuka kuwatoa wana wa Israeli utumwani, Biblia inasema kukaa kwao katika ile ardhi na katika ule utumwa ilikuwa ni miaka mingapi? 430. Fanye mchezo. Omba na kuomba wapi? Kwa nini? Nimeambiwa nikae hapa miaka 60 na ugonjwa wangu na tabia yangu. Huo ni ulimwengu wa roho. Amen. Amen. Basi nitaingia kwenye maombi. Nimekuletea CD chache za vipindi vinne vya mwanzo, CD ya semina hii. Kwa wale ambao waliandika kwa mama makundi wasichukue, kwa sababu za mama makundi tutawapa kesho. Amen. Kwa wale ambao mkuandika, basi ziko pale nje chache kwa shilingi 5,000 kwa vipindi vinne, na maombi yale yale ya mwanzo ya silaha nzito ya jiwe yameingia hapo. Haya ya jana yatafika mpaka kesho, tutawatolea tukimaliza semina. Amen. Haleluya waombaji, tusimame. Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liwe.
Eza. Je, kuna neno gumu lolote
Usifanye haraka kuondoka ili tukemee hapa mapepo.
usilo liweza? Je, kuna neno,
Je, kuna neno?
kuna neno,
Fumba macho tafadhali.
kuna neno
Waliokaa wasimame sasa.
liweza? Je, kuna neno? Je, kuna neno usiloliweza, usiloliweza?
Maombi haya kwa ajili yako na malango ya nyumba yako, kwa ajili yako na wazazi wako, kwa ajili yako na watoto wako, kwa ajili yako na ndugu zako. Mwamini Yesu.
Usiloliweza. Tazama, tazama,
Wewe ni Bwana
Mungu wa wote,
Mungu wa wote wenye mwili.
Je, kuna neno?
Je,
Kuna neno
lolote
usiloliweza?
Usiloliweza?
Usiloliweza, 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 Baba, usiloliweza,
Usiloliweza,
usiloliweza, Yesu, usiloliweza,
Damu yako ina nguvu Yesu, damu yako ina nguvu Yesu, damu yako ina nguvu, damu yako ina nguvu, damu yako ina nguvu Yesu, damu yako
Damu yako ina nguvu
Yesu, damu yako Yesu,
Damu yako ina nguvu
Yesu,
iyo damu yako,
damu yako ina nguvu, damu yako ina nguvu, damu yako ina nguvu
damu yako Yesu, damu yako Yesu, Yesu, damu yako,
damu yako ina nguvu,
Damu yako ina nguvu. Damu yako ina nguvu. Damu yako ina nguvu. Yesu.
Fungua kinywa chako, anza na toba. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, naiita damu yako inayosafisha, inisafishe mwili wangu, uovu wangu, dhambi zangu nilizotenda kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda, na kupitia hizo dhambi na huo uovu, huyo joka shetani, mapepo yake, nguvu za giza, falme na mamlaka, wakapata uhalali kunishambulia ndani ya maisha yangu, juu ya maisha yangu, mbele ya maisha yangu, mkono wa kulia, mkono wa kushoto na nyuma yangu, walio ndani, walio nje, naomba rehema, naomba msamaha kwa hiyo dhambi niliyoitenda, niliyoifanya. Nisamehe Bwana, nitakase Bwana kwa dhambi zote, tabia mbaya nilizokuwa nazo, kwenda kinyume na neno lako na sheria zako na amri yako. Kwa damu ya Yesu nitakase, nisafishe katika jina la Yesu. Kupitia maombi haya ya toba hii, kwa kifupi namna hii, nimesamehewa. Sasa nina mamlaka katika damu ya Yesu. Sasa ninatumia uwezo niliopewa katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, na kuamuru enyi mapepo kwa majina yenu, tabia zenu, magonjwa yenu, mlioko ndani yangu na mlipokaa, kwa damu ya Yesu, toka, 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 toka. Haya, endelea, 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 endelea. Kila mtu anajua shida aliyo nayo. Iko nguvu hapa, iko nguvu ya Mungu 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 hapa. Ndiyo, kemea mapepo, kemea mapepo, kemea mapepo, kemea hilo pepo, kemea pepo, kemea pepo. Yesu alikemea, ewe pepo bubu, lisemeshe pepo la uzinzi, pepo la uongo, pepo la magonjwa, kwa majina yake na ulipokaa na uweza wako na nguvu zako, toka leo. Pepo mchafu na tabia zake, pepo bubu, pepo kiziwi, pepo kisukari, pepo kansa, pepo wa BP, pepo, pepo uliye juu, uliye ndani, uliye nyuma, uliye mbele, ewe joka, mapepo yako na magonjwa yako na laana yako na vifungo vyako, toka! Ndio, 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 kuna jambo linatendeka. Pambana, pambana. Wewe unajua watoto wako, wewe unajua vya mme wako, wewe unajua vya mke wako, wewe unajua watoto wa kiume, watoto wa kike, wewe unajua, wewe unajua. Kemea mapepo, lazima liondoke. Yesu alisema mtoke mtu huyu na usirudi tena. Liambie, liambie, ni amri sio ombi. Katika uwezo wa damu ya Yesu, toka! Katika uwezo wa jina la Yesu, toka! Endelea, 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 endelea. Bado, bado. Yakemee kwa wingi wake. Kemea alipokaa, kemea alipojificha, yalipoingia ndani ya yule mwanamke, alipinda mgongo.
Kemea, kemea.
Kemea hilo pepo lililokaa ndani yako, ndani ya mtoto wako, ndani ya mke wako, ndani ya mme wako. Kemea hilo pepo, kemea hilo pepo. We unajua nini kinakusumbua, nini kinawasumbua watoto, nini kinamsumbua mkeo, nini kinamsumbua mumeo, nini kinasumbua familia. Kemea hilo pepo, kemea hilo pepo. Pepo toka, watoke watu hawa kwa jina la Yesu. Ewe pepo la uongo, toka ndani yao kwa jina la Yesu. Pepo la magonjwa, toka ndani yao kwa jina la Yesu. Toka ewe mapepo kwa wingi wenu, tokeni kwa watu hawa. Achia wamama hawa, achia wababa hawa, wanataabika tu, wengine ni waongo tu. Kwa jina la Yesu, hilo pepo la uongo toka, achia. Pepo la umbea toka, achia. Pepo la uzinzi toka, achia. Pepo la ukahaba toka, achia. Pepo la uchafu toka, achia, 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 achia. Likemea hilo pepo, mwambie toka, achia kwa damu ya Yesu. Pepo, pepo, pepo la kiburi toka, achia huyo mtoto, achia huyo kijana, achia huyo mume, achia huyo mama, toka kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo. Mwambie ewe pepo, toka ndani yangu, toka, achia huyo mtoto, achia huyo kijana, achia yule baba, achia yule mama, achia hiyo familia kwa damu ya Yesu. Pepo la ugomvi kwenye familia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, achia hiyo familia, achia huo ukoo, achia hiyo ndoa, achia hao watoto, toka, achia, toka, achia. Enyi mapepo na wingi wenu, kwa damu ya Yesu tunawaamuru, toka kwa damu ya mwana-kondoo, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Kaza na kukemea, mwambie nitoke, ewe pepo la ugomvi, toka ndani yangu. Maneno mabaya, pepo la matusi, toka, achia, achia hivyo vinywa kwa jina la Yesu. Kemea, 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 mwambie toka, toka, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndiyo, wewe unajua, wewe unajua, unajua. Mwambie toka, ewe pepo mchafu, toka ndani yangu, toka ndani yangu. Pepo la uvivu, achia nitoke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Watu hawataki kufanya kazi, mwambie wewe pepo la uvivu, toka ndani yangu, toka kwa baba yule, toka kwa mama yule, toka kwa mtoto aliye ambaye hataki kusoma. Mwambie wewe pepo uliokaa ndani ya mtoto hataki shule, toka, mwachie mtoto, toka, achia yule kijana, toka, achia yule binti, achia, toka, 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 toka. Enyi mapepo na wingi wenu, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu. Ropo shaka.
Roboshekerebosatarabako. Damu ya Yesu ninaiachilia sasa mahali hilo pepo limekaa, iwe kwenye mdomo, toka, achia, toka na uongo wako, yaliyokaa kwenye akili, yaliyokaa kwenye macho, yaliyojificha kwenye masikio, pepo na huyo joka na hiyo laana na hicho kifungo na hiyo tabia kwenye mgongo, kwenye viuno, tumbo la uzazi, utumbo mpana, utumbo mwembamba, tumbo la chakula, toka, achia mapepo, majoka, watoto wao, wana wao, kizazi chao, wachawi, waganga, washirikina, tabia zao, laana zao, magonjwa yao, toka!
Toka, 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 achia kwa jina la Yesu.
Nguvu za giza, toka!
Shandorobosaka.
Nguvu za giza na mapepo yako na tabia yako ndani ya watoto wa kike, watoto wa kiume, toka, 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 achia, toka, toka, toka ulipokaa, na kuangamiza kwa moto, na kutoa kwa moto, na kutoa kwa moto. Hapo sio kwako, huo mwili sio makao yako.
Achia, achia, hautakaa tena. Sia mahali pako kwenye hicho kifua, tunakuondolea makao yako kwenye macho, kwenye moyo, kwenye mgongo, ndani ya mifupa, juu yake, mbele yake, nyuma yake, kwenye miguu, kwenye mikono, toka! Indorobosekerebosata kapandiliboshandarabako mopokokorobosata, kwenye mfumo wa chakula, kwenye mwili wake, kwenye viuno, kwenye bandama, kwenye mgongo, riboshekerebosata, ndani ya akili yake, ndani ya masomo yake, ndani ya figo na magonjwa ya figo, ndani ya ini na magonjwa ya ini. Pepo, tumekugundua kwa wingi wako au kwa uchache wako na muda uliopewa kukaa. Toka, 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 toka! Achia, achia, yanaondoka, yanaondoka, yanamwachia, yanakuachia, yanaondoka, yanaondoka leo leo, sasa hivi, kwa damu ya Yesu. Ndiyo, ndani ya mama yako, taja hayo magonjwa, kemea hilo pepo. Taja hayo magonjwa, kemea hilo pepo. Wanaoumwa, weka mkono mahali unaumwa, lisemesha hilo pepo la huo ugonjwa kwa jina lake na msiba wake, liambie toka. Haya, kemea, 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 kemea
Kemea, kemea, kemea hilo pepo limekaa kwenye mgongo, mwambie toka, achia huo mgongo. Limekaa kwenye miguu, mwambie toka, achia hiyo miguu. Wewe pepo la kifafa, toka kwa damu ya Yesu. Pepo linaitwa moyo, toka, achia huo moyo. Pepo linaitwa figo, toka, achia hizo figo. Pepo linaitwa presha, toka, achia hiyo presha kwa jina la Yesu. Makemea, kemea, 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 kemea. Limekaa kwenye masikio, mwambie toka, achia hiyo masikio. Limekaa kwenye utumbo, toka, achia huo utumbo. Limekaa kwenye tumbo la uzazi, mwambie toka, achia hicho kizazi. Wewe pepo, toka, achia huo mgongo, achia huo moyo, achia hiyo figo, achia bandama, achia, achia, toka, fukuza, mwambie toka, nimekutambua leo na kuamrisha toka, achia, achia, achia akili ya watoto, achia, achia, achia hiyo miguu, achia hilo tumbo, achia hicho kiuno, achia huo mgongo, achia hizo pingili, toka, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu. Pepo linaitwa kansa, toka, achia kwa damu ya Yesu. Fukuza, mwambie toka, ewe pepo, kwa damu ya Yesu tunakufukuza jioni ya leo. Ni amri moja, toka, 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 achia, achia kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Toka na kuangamiza kazi zako, naziangamiza nguvu yako, naiangamiza uwezo wako, na uangamiza mamlaka yako, naiangamiza utawala wako, na uangamiza ufalme wako, na uangamiza kazi yako. Kazi yako inaangamia, kazi yako inaondoka, kazi zako zinateketea kwa damu ya Yesu. Sema kuanzia sasa, nainua upanga wa Bwana ulio mkali, ulio mkubwa, ulio na nguvu, na fyeka walinzi wa vifungo ambavyo nimefungwa navyo. Kuanzia sasa nafyeka majoka, wana wa majoka, watoto wa majoka, kizazi cha huyo joka, kwa upanga wa Bwana. Walinzi wa laana, walinzi wa mateso, walinzi wa mauti, walinzi wa uharibifu, na waangamiza. Haya, fyeka, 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 fyeka. Yale mapepo yalimlinda yule kijana asitoke kwenye kifungo. Kwa hiyo walinzi wa hicho kifungo tunawafyeka kwa upanga wa Bwana. Walinzi wa laana, walinzi wa mateso, wanalinda asipone, wanalinda asisome, wanalinda asiinuke, wanalinda asitembee, wanalinda asiongee. Pepo limetumwa likawekewa na ulinzi. Fyeka, fyeka, fyeka walinzi, fyeka walinzi wa vifungo katika ulimwengu wa roho Kwenye malango ya familia, kwenye ardhi, kwenye mbingu, kwa mme wako, watoto wako wanaolinda, asiache ulevi, analindwa, asiache kunywa pombe, analindwa, aendelee kuvuta sigara, analindwa. Endelea.
Kwa jina la Yesu, fyeka, fyeka, fyeka hao walinzi, kata hao walinzi, kamata, kata, shika upanga, mwambie wewe mlinzi unayenilinda mimi nisitoke kwenye hiki kifungo, na kukamata kwa upanga wa Bwana, na kukata, na kukata, na kukata, kata, kata hao walinzi, wao wa kike, wao wa kiume, na majoka yao, kata, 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 fyeka hao, fyeka hao, fyeka hao, hao walinzi wanaokuzuilia usitoke. Mwambie leo hii nimetambua na kukata, na kukata, na kufyeka kwa jina la Yesu. Popote pale mliponizingira nisifunguke, nisitoke, kwa damu ya Yesu na wakata kwa upanga wa Bwana, kwa upanga wa Bwana, kwa upanga wa Bwana, kwa upanga wa Bwana. Unapita, unaua hao walinzi, unakata, unaua, unamaliza hao walinzi, hao hao na majoka yao na vifungo vyao, wanakatika, wanakatika, wanakuachia, wanakuachia, wanakuachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Toka, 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 majoka, wachawi, waganga, washirikina, watoto wao, piga, ponda, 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 kwa jina la Yesu.
Pigwa, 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 pigwa kwa jina la Yesu.
Biblia inasema alikimbizwa jangwani kwa nguvu ya lile pepo. Anavuta sigara kwa nguvu ya pepo, anazini kwa nguvu ya pepo, nguvu ya lile pepo. Alafu lilimfanya hakai nyumbani, anakaa makaburini tu na havai nguo siku nyingi. Nataka tuondoe nguvu ya lile pepo. Amen. Sema kwa uwezo wa damu ya Yesu, enyi mapepo, nguvu za giza, falme na mamlaka, majoka, watoto wake, uzao wake, kizazi chake, mama yao na nyuma yao kuna wachawi, waganga, washirikina. Jioni ya leo na waondolea uwezo na nguvu kwenye maisha yangu kuanzia leo kwa damu ya Yesu. Haya, ondoa nguvu zao, nguvu zao, nguvu ya hilo pepo, nguvu ya hilo jini, nguvu ya huo uganga, nguvu ya huo uchawi, nguvu ya hiyo laana, nguvu ya ugonjwa wa pepo la kansa. Ondoa hiyo nguvu, hiyo ni nguvu, hiyo ni nguvu. Ana nguvu ya kansa, ana nguvu ya ulevi, ana nguvu ya uzinzi, ana nguvu ya uongo, ana nguvu ya uchafu, ana nguvu ya kusema umbea. Endelea. Nguvu zake ziondoke, nguvu zake ziharibike, nguvu zake zife kabisa. Endelea, omba, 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 omba.
Ondoa, ondoa, ondoa hizo nguvu zake, ondoa hizo nguvu zake, ondoa, ondoa. Mwambie na kuondolea nguvu yako, nguvu yako ya kuua, nguvu yako ya mateso kwenye maisha yako. Mwambie na iondoa, ewe joka, kwa jina la Yesu, na kuondolea nguvu yako, na kuondolea nguvu yako. Toa hiyo nguvu, mwambie natoa, naitoa hiyo nguvu, na kutolea hiyo nguvu, na kuondolea hiyo nguvu kwenye maisha yangu kila mahali. Mwambie ulipokuwa unanitesa, leo nakuondolea nguvu ulio nayo kwa jina la Yesu. Tunakuondolea nguvu yako ewe joka, tunakuondolea nguvu yako kwa damu ya Yesu, na uweza ulio nao tunauondoa, tunauondoa, tunauondoa. Ondoa hiyo nguvu, ondoa hiyo nguvu, ondoa hiyo nguvu, ondoa hiyo nguvu ndani ya mwili wako, nje ya mwili wako, kwenye familia. Ondoa hiyo nguvu yake yandarabosha, ondoa hiyo nguvu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu,
Piga, piga, piga. Ondoa hiyo nguvu, ondoa hiyo nguvu, nguvu ya hilo pepo, nguvu ya hilo pepo, nguvu ya hilo jini, nguvu ya hilo joka, kazi zao, magonjwa yao, tabia zao, kwenye akili, kwenye moyo, kwenye mwili, kwenye nafsi, hiyo nguvu inaondoka, huo uwezo unaondoka, hiyo kazi inaondoka.
jina la Yesu.
Anakuwa mzima, anakuwa mzima, anaacha hiyo tabia, hata zini tena, Nguvu zao, uwezo wao, mamlaka yao, umiliki wao, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Tunaenda kukata vifungo. Amen. Ambacho tu hatujui walikufunga kwa kutumia nini. Lazima atumie kitu kukufunga, lazima. Haijalishi wametumia nini, tutakata hicho kifungo. Haleluya. Sema kwa mamlaka ya damu ya Yesu, ni amri kuanzia sasa, vifungo vyote ambavyo nilifungwa navyo mimi na huyo joka, watoto wake, wana wake, mama zao, kizazi chake, wachawi wake, waganga wake, washirikina wake na mizimu yake, kwa damu ya Yesu ninakata hicho kifungo. Kata, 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 kata kwa damu ya Yesu. Tunakata, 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 kata, kata. Kata hicho kifungo, kata hicho kifungo. Vifungo vya magonjwa katika kifungo cha ulevi, katika kifungo cha ukichaa, katika kifungo cha mauti, katika kifungo cha magonjwa kwa majina yake, katika amefungwa asisome, asizae, asijenge, asiendelee mbele, asiinuke, asihubiri, asipone. Kata, kata, kata. Asioe, asiolewe, asiwe na akili zake, asipone. Kata, kata. Amefungwa asimalize shule, amefungwa kwenye miguu, amefungwa kwenye moyo, amefungwa kwenye viuno, amefungwa. Kata, kata, kata.
Kata, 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 kata hicho kifungo. We unajua umefungwa na nini? Mwambie na kata, kata hicho kifungo, na kata kifungo cha umbea. Unashindwa kujizuia, unaongea umbea, unaongea uongo. Kwa jina la Yesu mwambie na kata hicho kifungo, kifungo cha uzinzi, cha uasherati, cha magonjwa ya aina mbalimbali. Kata hicho kifungo. Mwambie na kata, na kata, na kata vifungo vyote mlivyonifunga, na kata, kata, na kata, kata, na kata, kata, na kata, kata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vifungo vya mauti katika, achia kwa jina la Yesu. Vifungo vya magonjwa katika, achia kwa jina la Yesu Kristo, katika, achia kwa jina la Yesu. Vifungo vya umasikini katika, achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo. Kata hivyo vifungo, kata, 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 kata. Walikufunga wapi? Kata kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kata na majoka yake, na wana wa majoka, na watoto wa majoka. Kata, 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 kata vifungo vyao na wao wenyewe. Kata, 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 kata kwenye hiyo mikono, kata miguuni, kata
kwa jina la Yesu. Sema alipofungwa yule kijana alikuwa anaishi makaburini tu. Kwa nini wanakimbilia sana kwenye maeneo ya makaburi? Ili waweze kuua na kuharibu, lazima wakupatanishe na roho ya kifo na mauti. Ndio maana Yesu aliwaponya na misiba yao. Amen. Amen. Sema kwa damu ya Yesu, mahali ambako walitamka hicho kifungo na maisha yangu yakawa eneo hilo hilo, kwa nguvu ya damu ya Yesu napasua hayo majeneza, hayo makaburi, natoka, natoka, natoka. Haya, toka, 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 toka kwenye hilo jeneza, toka kaburini, toka shimoni, toka polini, toka msituni, toka baharini, toka milimani, toka shimoni, toka gerezani, toka kaburini, toka. Njoo, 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 endelea kutoka
Pona.
Ponda, ponda, ponda hicho kifungo. Ponda, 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 ponda mahali ulipowekwa.
Toka, toka huko,
Ponda hilo kaburi. Ponda, ponda, ponda jeneza. Ponda hilo kaburi. Ponda huo msitu. Ponda huo mti. Ponda, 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 pasua. Ponda, pasua. Ponda, pasua. Ponda, pasua. Mwambie popote mliponiweka leo napoponda, naponda, naponda, ponda huo mti. Ponda, ponda, ponda hilo kaburi. Ponda hilo jeneza. Ponda, ponda uko kuzimu. Ponda, vuruga, pasua, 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 pasua hapo njia panda. Ponda, pasua, ponda, pasua, ponda, pasua kwenye huo msitu. Ponda, ponda, pasua, pasua, ponda, pasua, ponda, pasua, ponda, ponda vifungo vyote. Ponda, ponda ulipowekwa. Mwambie na ponda, na pasua, na ponda, na pasua, na ponda, na pasua, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
chomoka, toka, chomoka, toka, toka huko, toka ulikowekwa, toka ulikofungwa, toka ulikozikwa, toka ulikofukiwa, toka, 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 achiliwa sasa katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Aponda, aponda, ponda, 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 kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa dakika chache mshukuru Mungu. Baba, pokea sifa, heshima na utukufu. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, mwambie Yesu asante kwa neno la uzima ulilonipa, kwa siri kubwa ya rohoni. Nimejua, nimetambua. Mwambie Baba asante. Mapepo yameondoka, vifungo vimeondoka, nguvu zao zimeondoka, nimeachiliwa leo. Hiyo laana imeondoka, vifungo vimekatika, makaburi yameniachia, mauti imeniachia, laana imeniachia, magonjwa yameniachia, mapepo yamepigwa, majini yamepigwa, magonjwa yamepigwa, laana imepigwa. Sante kwa kufungua familia, sante kwa kufungua maisha yao, sante kwa kufungua ndoa zao, sante kwa kufungua watoto wao. Mapepo yameondoka, nguvu za giza zimeondoka, majini yameondoka, na tabia zao na laana zao na uwezo wao na kazi zao na nguvu zao, kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea utukufu na heshima. Asante kuponya, asante kuwaweka huru. Wameachiliwa, hawatazuilika, hawatakwamishwa, hawatafungwa tena, hawatafuatiliwa tena, hawatazuilika tena, hawatakwamishwa tena, kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa nguvu ya jina la Yesu. Nami naweka ulinzi. Yesu alipoyakemea mapepo aliambia msirudi tena. Tunaweka ulinzi wa damu ya Yesu, yasirudi tena. Weka ulinzi, weka ulinzi, weka ulinzi, weka ulinzi, yasirudi tena kwa mme wako, ndoa yako, watoto wako, familia yako, ndugu zako wa kuzaliwa. Endelea, weka ulinzi wa damu ya Yesu, wa damu ya Yesu. Iko kifungo akitarudi tena, hilo pepo alitarudi tena, huo ugonjwa hautaugua tena, haya mashambulizi hayatakupata tena, haya majoka hayataingia, hayatarudi tena, hiyo kamba na hicho kifungo hawatakufunga tena. Tumewaondolea mamlaka, tumewaondolea umiliki, tumewaondolea utawala. Ninaachilia damu ya Yesu ifanyike ukuta mzito wa ulinzi katika ulimwengu wa roho, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Pigie Yesu makofi ya shangwe. Piga tena, piga tena, piga tena, piga tena, piga tena, piga tena, piga, piga tena. Haleluya. Yesu ametenda na kufanya kwa haraka kwa utukufu wa jina lake. Kamata sadaka yako. Sadaka kesho, siku yetu ya mwisho, pale mwishoni au hapa mbele tutakupa bahasha ya shukrani. Kesho nitasikiliza baadhi ya shuhuda, nitawapa nafasi Wale mnaotaka kutoa ushuhuda, mtamuona mama Makundi nikisimama niweze kuwasimamisha kwa haraka. Amen. Bila kusahau CD ya semina iko pale nyuma na zile zingine ambazo nimesisitiza sana. Ziko mbalimbali. Ya semina ni shilingi 5,000, zile za nyuma zote ni shilingi 3,000 tu. Basi nitaombea bahasha hizi. Kesho tutamshukuru Mungu. Amen. Wangapi tuna amani na furaha?
Amen.
Hata kama Baba hajajibu yote, lakini tuna haja ya kumshukuru. Na shukrani kubwa ni kwa sababu tumepata siri hii, tumeielewa, tumeifahamu, tumeiandika, tumeitunza kwenye notisi zetu, na tutaendelea kuomba. Hiyo ni shukrani ya kutosha mbele za Baba. Amen. Baba, katika jina la Yesu tunarudi kwako kwa shukrani. Bahasha hizi ni vibebeo tu kwa ajili ya sadaka tutakazoziweka. Utukufu na heshima na adhama na uweza ninarudisha kwenye kiti chako cha enzi. Umeangamiza majoka, umeua wajoka, umetoa mapepo, umepigana vita hii upande wetu, umepigana vita hii upande wa kanisa hili, umepigana vita hii katika ulimwengu wa roho, na hautanyamaza kwa sababu wewe ndio jiwe kuu la pembeni. Mahali tulikoliweka hilo jiwe halitaondoka mpaka limemaliza kazi yake. Wewe ndio upanga ukatao kuwili, tulipouachilia upanga hautaondoka mpaka umemaliza kazi yake. Asante shujaa wa vita, asante mfalme wa utukufu, asante jemedali wetu, asante kwa kuponya, asante kwa kuwainua, asante kwa kuwaweka huru katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Kwa imani tunakutolea, kwa imani tunapokea, katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Tugawane waombaji, tuna mwinji mbele yetu, taombea matoleo. Waachie hizo bahasha hao. Amen.
Tusimame. Tunakushukuru Mungu mwenye nguvu, sante kwa neema yako, sante kwa upendo wako, sante kwa jinsi ambavyo Mungu ulivyotupenda na kutupa neno zuri linalojenga maisha yetu na mioyo yetu. Mtoto wako Mungu unasogea mbele madhabahu yako kukushukuru kwa matoleo tunayoweka mikononi mwako Mungu, yakazae matunda katika maisha yao, na yale yote Mungu aliyoyaomba, e Bwana, yakapokee nguvu kutoka kwako. Sante kwa sababu ni Mungu mwenye nguvu, unaenda kutenda sasa na mapenzi yako. Kila mmoja mmoja, e Bwana, akapokee baraka na nguvu kutoka kwako. Kwa Yesu Kristo Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Pokeeni baraka. Bwana Mungu awabarikie na kuwalinda. Bwana Mungu aondolee uso wake na kuwafadhili. Bwana Mungu aondolee uso wake na kuwapa amani. Katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Hebu mshangilie Yesu Kristo kama kofi na vigelegele. Karibuni kwa matoleo.
Nimemwona